Simu amesave bwanake jina Sharon. Let me use the word Sharon. Amemsave jina yake bwanake jina la dem. Wakamwambia, "This number belongs to your husband, na hata yeye pia alikuja on visit visa akakemboi, tunajua yuko hapa hapa, na it looks like hata nyinyi nyote, mamako yuko hapa, alikuja fulani wakati fulani, babako alikuja wakati fulani. Ah, inakaa hiyo nyumba brathako ni kubwa sana, ina host watu wengi sana." Akaambiwa hata tunajua walikuja wao wakaenda, tunajua nani yuaishi kwa hiyo nyumba. Aya, hii nayo ni sensitive issue, itabidi tu niongee kwa Kiswahili, maanake huyo jirani akisikia atasema mi ni mbea, aliniambia, alafu mimi ndo huyo hapa naja kuwaambia. So msifanye watu like kama hujui kitu uliza, usifanye kitu kiufalafala ama kiuzuzuzuzu. Like wewe mtu upate visa ya kuja ng'ambo, kuja USA, alafu umess nayo, hmm? Sasa kuna huyu jirani yangu yuko yuishi kama like 10 minutes from hapa kwangu. Dadake alipata ninio, alipata visa, tourist visa ya kuja US. So kuna ndugu zake wako huku, alafu pia bwanake pia yuko huku. So bwanake pia alikuja kama visitor, so akakemboi. So sahii bibi akaenda embassy pia akapata visa, lakini sasa ni wa hawa ndugu zetu hawa maoga hawa. Haya, msichana akapewa visa, si visa ni ya miaka 5. Akaja akakaa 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 I mean 5 months. So 5 months ikaisha, akarudi. So mimi wanaambia watu ni uamue ukikaa, kama umekuja na visit visa, kuwa tu truthful. Kama umesema waja kutembea for like 4 weeks or 3 weeks, make sure ukae hizo wiki zako tatu alafu uende, if at all you want to have increase your chances of ever coming back, sababu utakuwa uko truthful, hukuja ukafanya kazi, hukuja ukakemboi ama ukafanya ni so watakuaminia, una develop ile trust nao kuwa ah, huyu ni mtu na pesa zake, hana interest ya kuishi huku, amekuja tu matembezi alafu akaishi. Ama ukiamua kukaa basi ni ukae kabisa, utafute mtu akuoe upate makaratasi, lakini ati umekaa alafu umekaa sana alafu uende. Sasa kama huyu kesi yake aliishi 5 months, alikuwa yuko hapa, alafu akafanya, okay, si ati blunder, but of course kila mtu yataka pesa, akatafuta kazi akayofanya kazi. So kufanya kazi nini ni si alienda kufanya kazi kwa hizi ma nursing homes, kujishauashaua nayo, kupiga picha na scrubs nayo. Haya, akakaa 5 months akai wapata hizo pesa zake. Sawa, jua hizi ni zile kazi za chini ya maji, kwa hivyo hulipi tax, vitu kama hizo. Akakaa 5 months akarudi zake Nigeria. So alikuja mwezi wa pili, February 2024, akakaa February, March, April, May, June, July, August, September. Oh, yeah, alafu akaenda zake. Then juzi last week akaywarudi. So we umekaa 5 months hata ukarudi zako nyumbani, hujakaa kule nyumbani hata miezi kadhaa ama hata mwaka ile, like, just to like take away attention on the period you've stayed here and the period you've been away. We tayari msichana tayari yuarudi tena. So pap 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 aka ninio akapanda zake ndege akarudi. So juzi hapa George Bush watu wamengoja mtu kwenda kumpokea, guess what, akarudishwa. So swali ilikuwa ni alikuwa yaulizwa, reason yako ya kukuja raundi hii ilikuwa nini? Last time tumeona you were coming to visit, this time reason yako ni nini? So na last time akisema kuja kuvisit ilikuwa ni alisema yoja kuvisit brother zake, but ideally alikuja, remember in the beginning of the story I told you kulikuwa na yule bwanake ambao pia alikemboi na visit, alikuwa yoja kumwona yule bwanake. So yeye akadanganya ni the brothers. Haya, akaulizwa, "Did you work for the 5 months that you stayed in the US?" Akasema no. So hapo ndo kizaazaa kilianza kudanganya. Wazungu hawapendi urongo na watakushika, watakupata hadi ya Chooni watakushika hadi chooni watakupata wewe. Akasema hakufanya kazi. Akaulizwa mara ya pili, "We are giving you the second chance, tell us the truth. We are giving you the third chance, tell us the truth." Msichana akasema, "No, me I never worked while I was in the US." Haya, swali la tatu akaulizwa, "Umemsave vipi bwanako? Jina la bwanako umemsave kama nani?" Manake si they have the husband's phone in the system. The dem kupull vile amemsave bwanake kwa simu, amesave bwanake jina Sharon. Let me use the word Sharon. Amemsave jina yake bwanake jina la dem. Wakamwambia, "This number belongs to your husband, na hata yeye pia alikuja on visit visa akakemboi, tunajua yuko hapa hapa, na it looks like hata nyinyi nyote, mamako yuko hapa, alikuja fulani wakati fulani, babako alikuja wakati fulani. Ah, inakaa hiyo nyumba brathako ni kubwa sana, ina host watu wengi sana." Akaambiwa hata tunajua walikuja wao wakaenda, tunajua nani yuaishi kwa hiyo nyumba. Aya, so yule immigration officer akaenda kutoa, akaambia, "Okay, let's get to the bottom of this matter." Ofisa alikuja akamtolea rekodi zake zote, siku zote vile alikuwa hapa, transactions zozote zile alifanya zinaonekana. Wakamtolea hadi ile picha ya, kumbuka ile picha alipiga akiwa nursing home na scrubs, wakamwonyesha. Nakwambia hawa watu watakutafuta, watakushika hadi chooni, wanajua, usiwaidanganya. So either ukiamua kuja wiki zako kidogo urudi, alafu baadaye baadaye tena unaweza rudi, alafu kuwachezea chezea, alafu way you find your way vile unasettle. Ama ukija basi kuja na ukemboi, utafute mtu akuoe akupatie makaratasi, lakini uongo uongo na kufanya mambo ya umepata visa alafu wachezea visa hivyo, mi niliona kama huyu msichana ni mjinga kabisa, ni mjinga, yani ni mjinga. Angekaa tu akae kabisa, apate mtu huku amuoe. Watu wengi wanafanya hivyo, watu wengi wamefaulu through that. So mi niliona kama Mboya ametupa mbao, na kwamba walimtolea details zote, wakampatia address ya huyo bab, wakamwambia, "We ni mwongo, hata hukuishi huko kwa ndugu zako ambao ulikuja kuwa visit first time, ulikuwa waishi na huyu mwanamume, na huyu mwanamume wako pia ambaye alikemboi, he has attempted, eh? Amejaribu kupata mtu huku wa kumwoa, hiyo marriage haikuenda through, haiku work out, eh? Ye pia tunajua nini dealings zake, like ni kama wanakumulika, wanakuona, yani hakuna kitu utafanya kwenye hii nchi wakose kujua. Intelligence, level of intelligence, technology iko advanced, eh? Haya, wakamuuliza, "Hebu tuone kadi zako za bank." Kumewaka. So hii situation hii, mi naona mtu alipata bahati akachezea. Kwa hivyo kuwa makinika, mtu tumia akili. Maanake kuna mwanamke mwingine tena same situation, visit visa alikuja, yeye alikuja akakaa wiki zake 4 akarudi, si ndo? Aya, akaa tena anataka kuingia bado US, si akapanda ndege tena akakuja, akaulizwa, "Unakuja kufanya nini nini nini?" Akasema, akajibu, akakubaliwa kuingia, manake haku overstay, hakufanya vitu zozote mbaya. Pia aliulizwa bank cards, "Hebu tuone kadi zako." Kadi zake zikaa ni za nchi yake, si za huku. Na ukumbuke yeye passport yake ilikuwa 4 months to expire, na mara nyingi wao wanasema your passport should be like 6 months to expire, but yeah, I think tu pia kama shetani amesimama atakuangusha, na kama pia neema ya Mungu imesimama, hata au makosa yako hawatafanya. Walimgrant entry tena for so like 2 years, nini yake ikarenewiwa for another 2 years, akaingia. Kwa hivyo learn to be wise, learn to inquire, find out information. Usifanye tu vitu shagalabagala kiujinga ujinga, upate bahati kuja USA alafu uchezee. Ah, huyo msichana yani aliniudhi. Alikuwa yatuma message jana akisema sasa amerudi kwao, haezi rudi kwao maanake watu wanajua alishasafiri, so itabidi for one month atafute mahali pa kuishi ajifiche. It's a sad situation. Oh, alafu alitransportiwa kwenda Paris, alidetainiwa kwenye ninio hapa, akatransportiwa kwenda Paris, akaekewa mapolisi Paris wa make sure amerudi kule kwao, alafu wakasema hiyo government ya kwao imnyang'anye hiyo passport yake. So it's horrible.